Basi tunaendelea na sehemu yetu ya tano kutoka Super Bullet Family. Habari safi, picha safi nzuri zaidi kama kawaida kutoka ndani ya Super Bullet Family. Kitu anaita My Kids and I. Na huyu tena ni Mark Love TJ. Nazidi kualika tusonge mbele zaidi. Haya basi, kumbuka picha hii ni kwa ajili ya familia. Hata wewe pia unajiandaa kwa ajili ya kuingia katika familia, unakaribishwa sana kuweza kuitazama picha hii. Ni picha nzuri ambayo ina mafundisho ya hali ya juu na pia haina maneno machafu. Kitu ipo katika ubora wa HD, picha quality kabisa. Lakini kupata picha zetu na zinginezo kibao, piga namba ya simu ni 07447800 60. Lakini pia unaweza kupiga namba ya simu ni 0744762102. Advertise matokeo ambayo tumeshaweza kuyapitia katika sehemu ya 4, tunakumbusha ili tuweze kwenda sawa zaidi katika sehemu ya 5. Baada ya mwanamama Roda kuwapatia adhabu wale watoto, ndipo alipoweza kufika Oscar, na Oscar aliweza kuchukia sana hichi kitendo. Aliwataka watoto warudi kule chumbani, abaki na huyu mwanamke hapa.
What's the meaning of this?
Unamaanisha nini kufanya hivi?
I'm talking to you.
Nazungumza na wewe
Rhoda!
Roda.
Do you know what those kids mean?
I say.
Those are the only things their mother left to me.
Mama yao toka fariki hajawahi kufanyaga upuuzi kama jinsi unaweza kufanya. Leo unafanya kitu kama hichi, sasa sitaki nikuone hapa.
I never want to see you.
Ambaye sikiliza, sitaki nikuone tena hapa katika nyumba hii. La sivyo nitakuja kukata hii kichwa yako hiyo. Na maana hujaelewa. Haya basi tunasonga mbele katika sehemu yetu
I thought you like it here.
ya 5.
Training. Why?
Wakati huo Michelle pamoja na Clay
To adjust, but I still grow this part of the earth. Dad promised to take us back once.
ambaye kikweli baba yetu aliweza kutuahidi kwamba kwenye party ya Ray tutaenda, lakini kwa nini hatujaenda sasa?
Dad wants us to recite.
No, I want a proof of that. I'll simply
Mimi siwezi nikamwamini kabisa baba yetu, siwezi.
whomever that can.
Sidhani kama anaweza akafanya kitu kama hicho. Lazima tu tuondoke hivi kibishibishi.
Maybe we should remind Dad about leaving.
Ambaye lakini hatutaweza kuondoka pasina kuondoka na mama yetu. Inabidi tuondoke na mama yetu.
Kind of thing is this? Oh.
Michelle anasema kichwa inauma kufikiria kitu kama hicho. Sasa kwa babako anakula na kwambia upaji wa kuku, bosi akawa amemkuta. Hey, bosi wangu amepewa kazi ya kuosha gari, ameshindwa kuosha gari, sasa anajikuta anakula tu. Ibidi ajitambulishe mwenyewe.
Begin carry and carry and give me.
Nasema kiukweli umenipatia gari nioshe.
I don't hear you carry and give me.
Would you shut your mouth?
Sema mpuuzi kuliko, funga mdomo wako.
Anything?
Unafanya nini?
My father
Asa baba yangu alisema kwamba eti kazi bila kula haziendi.
is village.
Kwa hiyo na mimi nikaamua kuweza kula kwanza, maana baba yangu alishaniambia kule kijijini, asema acha kuongea upumbavu wako.
Why haven't you washed my car?
Kwa nini umeshindwa kuosha gari?
Oga.
Akati gari nataka nitoke nalo.
No.
Basi nitaenda kuosha. Sema sikiliza. Kama unapenda ya kazi, fanya kazi.
Hurry up and wash my car.
Osha gari langu haraka, nataka kutoka nalo.
You
Cha upumbavu wako hapo. Jamaa kidogo amepata kachakula kazuri roka VIP.
Imagine.
Kaupaja kakuku sasa kajikuta kasahau kazi.
He talk.
Nasema lakini jamani, hata kama sisi ni maskini, msitufanyie kitu kama hichi.
I begin to attend.
Wakati mwingine tunapopata vyakula vizuri kama hivi tunajisahau. Kweli tumekuja hapa kwa ajili ya kazi, lakini katika nafasi ya kula mnatuachia na sisi tunakula hapo hata kidogo. Sasa jamaa kwa sahani huku mtego. Hii chakula tamu ya VIP. Paja wa kuku sio mchezo, wengine wanamaliza mwaka kumla kuku ni kelele.
Basi huku upande wa pili kwa mama wanamuita Chikwesel.
Prepare.
Make something for your dad here.
Mtoto alimuuliza kitu, akasema kwamba natengeneza kitu kwa ajili ya babako.
Of course.
Mbona mimi nahitaji nionje? Asema ni sawa.
Mom, I want to learn how.
Basi na mimi naomba unifundishe jinsi ya kupika.
No time. You
Ambia lakini kiukweli bado muda hujafika, wewe bado mdogo sana.
Your hand can't even get.
Umeelewa? Utakapoweza kukua nitakufundisha jinsi ya kupika. Binti alikunja uso.
Sweetie, you know, I would love to teach.
Jamani sweetie. Basi haina shida. Nitakufundisha kupika. Hatua za kupika. Sema naomba nifundishe sasa hivi.
All right.
Basi sawa, acha nikufundishe.
And watch how Mama does her thing.
Ni jinsi gani unavyoweza kuandaa vitu.
All right, now I
Sema kwa sasa unaona nimeandaa mboga, nimeiosha vizuri, nimeandaa viungo, nimeviosha vizuri.
wash it. I'm going to blend it when I'm done.
Kisha kwamba kila kitu ni kisafi.
I'll start putting my ingredients one after the other, the pepper.
Anasema siku zote usafi ndo sifa ya mwanamke bora. Jikoni usafi ndo kila kitu. Basi wakati mtoto akawa amekuja ku.
Wow, Mom just taught me how to prepare.
Wamenuna hao.
What's going on here?
Nini kinachoweza kuendelea hapa? Asema sikiliza.
Dad is not forthcoming with his promise.
Sure.
Baba yetu ameshindwa kutimiza ahadi yetu.
But Dad promised to take us on the
Asema dada, baba alishatuahidi ndio.
Promise to take
Ambia sasa tunataka tuondoke.
his promise.
I'm going to tell Mom about.
Naenda kumwambia mama kwamba mtaka kuondoka.
You better jump to Dad about his
Ambia nenda. Lakini hakuna ambaye hafahamu kuhusiana na habari za kuondoka kwetu.
nonsense. What's fascinating?
Mpuzi.
Annabelle!
Annabelle unaenda wapi?
Belle!
Let her go.
Abebu mwache aende.
Must listen to us.
Haro.
You're right.
Basi baada hapo akawa amekunja mabegi yao wanahitaji kuondoka. Sasa muda si mrefu baba akawa amefika. Wanahitaji kuondoka kuelekea Marekani. Kwenye party ya Aroi. Arei. Jamaa anakuja anakuta watoto wamemsimamia wanataka kuondoka.
What's going on with the bag?
Kinachoendelea hapo na mabegi ni nini? Arei baba.
Hey.
Arei.
Are you serious?
Hivi serious?
Serious about it.
Anasema ndio baba ni serious. Hii.
What's going on?
Nini kinachoendelea?
See you, Dad. You
Anasema ina maana baba umesahau. Umesahau ulivyotoa kutuahidi kwamba tutarudi Amerika.
the year.
Okay, look, I know I promised, but
Anasema najua niliwaahidi.
Keep your promise, Dad.
Ambaye sikiliza baba, kwa nini unashindwa kuweza kutunza ahadi yako?
Okay.
And you can't stop us, Dad.
Ana hutoweza kutuzuia kwa hilo.
Well, I know you have rights, okay?
Najua.
But you guys for this long, okay? Look, I'm even planning on taking you guys for a tour.
Nasema nipo hapa nahitaji kupanga mkakati ya kuondoka. Sema lakini baba tunahitaji kuondoka.
Okay. Look, I'm sorry. All right.
Basi poleni.
By Christmas, we'll go back.
Baada ya Christmas tunarudi.
And if you fail us, we're gonna.
Basi ilibidi akubaliane naye. Baada ya Christmas mwezi huu wa 12. Mwezi huu wa 12 baada ya Christmas wataelekea kule Marekani.
This will never end.
Watoto nao vichwa ni kimbembe. Basi wapo hapo wanaangalia katuni kwenye TV. Mara wakati huo mama wao akawa amekuja sasa, alikuwa ametoka. Mwanamama huyu anamuita Chikwesele.
So you choose.
I'm the first.
Ameleta zawadi. Mimi ni wa kwanza kuchagua.
No girls, I won't.
Ambaye sikiliza, hebu tulia bwana. Unakuwa na kielele kiasi gani? Nasema jamani, hebu jaribuni kuwa wapole.
Okay, so Michelle.
Muelewane. Kila mmoja anachagua wa kwake.
And that's for you, sweetie. Come here.
Njoo hapa, sweetie.
The ones to pick.
Usijali, sawa? Hata kama wao wamechagua kizuri, na wewe nitakuja kukununulia kizuri, lakini vyote ni vizuri.
Mom, we're trying to reach you. You didn't leave with your phone.
Oh, I forgot it.
Ambaye kiukweli nimesahau jamani, nimesahau vingine.
Rain, rain, rain. Mom, why does it rain here constantly?
Yes, the rain is harsh, the sun is harsh, everything is...
Kila mmoja alikuwa na kitaka cha kwake.
I feel like going back to LA today.
Hey, sweetie.
Ulikuwa nataka kuondoka kuelekea kwa Arei.
Us over here.
Abebu tulieni bwana, mtaka kwenda wapi tena?
Because I didn't go back here.
Ambaye wanataka kuweza kurudi wao, lakini mimi sitaweza kurudi nikakuacha. Tabaki na wewe. Chakula mezani, hajawahi kulaga mboga za majani. Sasa wananusa.
Kule Marekani havipogo vitu kama hivi. Yanaona kama madudu.
What's going on?
Nini kinachoendelea?
Not eating your food.
Unashinda kula.
Do you call discussion food?
Chakula gani? Eti unaita chakula hii wakati madudu haya?
I can see something like a pregnant lady.
Jamani, eti kumbe watu wenye mimba wanakulaga kitu kama hichi.
I like it.
Ah, mimi nimeipenda bwana.
Like something for
Asema jamani, kitu kama hicho kinafaa kula ili uweze kupata afya zaidi. Kinajenga mwili.
Before making
Ase, yani matatizo. Chakula gani nyeusi?
All that. I guess I'll just stick to your continental dishes.
Better. Excuse me.
Nataka kutapika. Mama yangu.
Same here.
Ase, hii hamna hii. Hii hamna hii kwetu hatulagi. Jawahi kulaga mboga ya majani.
Dad, you should know that.
Asema mabu achana nao si tule.
You like it.
Ah, sisi ache tule.
On time so that we can make something else for them. Eh? See these sweets.
Hebu kula kitu tamu hiyo switi. Hajawahi kulaga mboga ya majani wakwambia ni kitu nyeusi kwenye bakuli wakwambia ni kelele.
Rangers.
Ah, sasa huko baba yako yuko hapa anasoma gazeti la leo.
L C L C L.
Ni gazeti la Mwananchi.
Sunshine Regulation Enugu.
Yaani soma anacheka mwenyeji support mwenyewe tu.
They want to go and challenge Rangers. Daddy Kiwe Stadium. Ah, these people, they don't know anything. This is a winning match, a winning match, a winning match. They go finish them. This is home advantage. Hey! Look where they do cleaning. This is where they do cleaning now. They go finish them. They go finish them. I hope all the players, all the better, better players are on ground. This is home this thing, home advantage. They go finish them. Come. Come.
Ah, wakati wao kama umefika pale na bere.
Look for this.
Ambao umetoka kule umekuja hapa. Umeanza tena utembeza wakati baba yako aishakataaga.
Talking about.
Ambao unazungumzia nini? Sielewi.
What I'm saying.
Ina maana hauelewi ninachoweza kukizungumzia?
Me, Aloysius is here.
Leo umekuja hapo. Unataka kuniingiza matatizoni mimi Aroi?
My mom wants to.
Ambia mama wangu ni mgonjwa bana.
I wish
Takiwa mfuatie aspirin.
Way una dey speak because you don't take.
Ambao unafahamu kabisa hapa mimi sitoki tena, niende wapi?
To buy her medicine.
Ambaye sikilizeni. Sikiliza, nitakiwa ndo kanunue dawa.
Na medicine.
Dawa?
Mercy is ahụrụ.
Dawa, unataka kuniambia kwamba mama yako ni mgonjwa anaumwa?
My buy the medicine.
Kwa hiyo unataka mimi nikanunue dawa? Ha?
P.
Au wewe ndo kanunue dawa? Basi sawa.
I don't know there is any medicine they call is
Basi acha nikanunue dawa. Hizi dawa sijui zinaitwaje. Imeandikwa hapo kwenye karatasi? SP, aspirin.
No. No.
Hapana, hapana.
Oh.
Please.
Tafadhali twende wote.
And my please.
Nasema hakunaga cha please ya please hapa.
Friend, I gave you something just.
Ambe sikilize. Nataka nikupatie tu kitu, naomba twende wote.
See blind blank.
Ay, jamani, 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 watoto wametoka Marekani huko wanataka kuletea mambo ya ajabu eh.
Oh, they teach una blind blank lotion in America.
Ah, yeah. Basi haina shida. Nataka kunipatia vitu mlivyoweza kutoka navyo kule Marekani. Ah, hivyo vitu vigeni hatujawahi kuvionaga.
Okay, no problem.
Basi haina shida. Kuna tatizo, tutaenda wote.
To go and come back.
Umeelewa? Tunabidi twende haraka turudi kabla babako hajarudi hapa. Maana babako akirudi hapa akuta haupo, kibarua kinaota nyasi. Umenielewa? Ah. Twende. Jamaa si akajichanganya, ni kosa kubwa mno kutoka na mtoto. Akajichanganya na mtoto akanunue dawa huko. Basi wameenda muda mrefu kupanda pili, jamaa akawa amefika pale. Sasa kapiga honi muda mrefu. Ah, gateman hayupo. Ilibidi yeye mwenyewe afungue hilo geti. Na mtoto tayari amecheza kutoka nje. Ni kosa kubwa mno.
Haya.
Daddy, Daddy, Daddy.
Mwisho mtoto anarejea. Aroi.
All down the street trying to get a hold of a little girl.
Yes, Oga. Oga, it was me like because.
Basi ilibidi ajitetee. Nimetoka kwa sababu
How dare you?
nini wewe?
Dare you waste the life of my little daughter?
Unamaanisha nini kutoka na mtoto mdogo kama huyu?
This house.
Oga, Chico.
Ambaye mtoto huyu ndo kaniambia
I go buy that log for her.
nikanunue dawa.
She said that she will follow me. I refuse. But what is
Huyu ndo kaniforce.
You and you
Na huyu ndo kakuforce mtoto mdogo huyu.
Something bad happened to my daughter.
Jitu kubwa, he?
She got knocked down by
Mtoto kama huyu, he? Wewe.
now?
Dad, it's not his fault. It's
Asa baba sio makosa yake. Naeka kimya.
Please that you.
Dad.
Baba, leta hiyo kitu, leta.
Oga.
Ndani.
Sorry, mister.
Into the house.
Sole mister, ndani, pumbavu. Kuja hapa na.
Look at me. Look at my eyes.
Hey, Oga.
If this ever repeats itself, I swear I'll kill you. You hear me?
Ukirudia nitakuua pumbavu. Ara.
Yeah, talk am.
Sasa mheshimiwa itakuwaje tena?
You go put me in trouble. Yeah, now.
Mtoto mdogo anataka kuniingiza kwenye matatizo jamani, nipoteza hata kibarua eti. He?
You want to go give me?
Jamani, jamani, unipatie hata zoezi la kuruka kichulachula hapa. Mtoto huyu, mtoto mpuuzi huyu.
Why did you go out with him?
Ase, sasa kumbe mtoto hata hakuagizwa, bali yeye mwenyewe akaamua kuondoka. Akasema nilipokuona na hali mbaya nikaamua niende nimrubuni mlinzi tukanunua aspirin.
I don't even blame her.
Amba sikiliza, haina haja ya kumlaumu. Huyu mpuuzi alienda na huyu mtoto ndo akulaumu.
Look, please, baby.
Tafadhali baby, hebu jaribu kuwa makini na huyu mtoto.
Dad, I
Maana muda si mrefu nasafiri hapa. Mtoto akamuuliza, babu unataka kusafiri? Jamaa sema nataka kusafiri. Basi usiku ulipoweza kufika, walipata chakula cha usiku wote kwa familia moja.
Are you taking us to
Then why are you leaving without us, Dad?
Because I have business to attend to.
Ambaye ni masuala ya kibiashara.
By Saturday.
Dad, we are
Yeah, siku ya Jumamosi hiyo ndo siku ambayo nahitaji kusafiri.
Don't worry, mommy here is going to take good care.
Ondoeni shaka, mama yenu atakuwa pamoja nanyi.
Okay.
Watoto msijali, tutakuwa pamoja tu.
I'm going to take care of you.
Mom, I trust that I love you.
I love
Ambaye kikweli mama nakupenda, sema hata nami nampenda pia.
So let's enjoy it.
Wote jamani, enjoyini.
I promise to take you guys shopping every day until I leave. Deal?
Deal.
All right.
No excitement.
Basi watoto walitulizwa kwamba jamaa anaelekea kwenye shughuli tu, atakapoweza kurudi kila kitu kitakuwa safi. Basi ilikuwa ni siku ya asubuhi, siku iliweza kufuata mwanamama Chikwesiri yuko hapa anajaribu kuweza kufanya usafi. Ni mwanamama ambaye anajiweza sana, jalishi kwamba ni mjamzito, lakini ukibongobongo mtu kama huyu lazima adeke. Yuko hapa anajaribu kufanya kazi. Jua hata kama mwanamke mjamzito unashauriwa ufanye kazi ili uweze kuweka mwili katika sehemu nzuri, hata unapoenda kujifungua usipate shida. Mara ghafla tumbo nahisi inauma. Mbona alibadilika sura, tumbo inauma. Sasa mlinzi hakuwa mbali, alikuwepo pale karibu. Madam, nini tatizo? Bosi. Sasa.
Are you okay?
Uko sawa mke wangu?
Are you alright?
Ilibidi amsaidie mwaishi hospitali haraka.
Hey! Your house, come, come.
Haraka, leta funguo za gari.
Be fast! Quickly!
Basi mchaka mchaka hapo geti ifunguliwe haraka kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, maana hali yake imebadilika ghafla. Basi ni muda mrefu baada ya mwanamama Chikwe kuweza kupelekwa hospitali, watoto walipata njaa. Sasa waliingia jikoni wao wenyewe. Hapo wanaandaa madikodiko hapo. Hiyo chakula unayoipika washakulaga Marekani nafikiri.
Just boil the water before adding the noodles.
Sasa umeweka kitu ndogo kwenye maji mengi, ambaye kiukweli ni tatizo.
Yes, that's how we
I wonder where Mom went without telling us.
Mama hajafanyaga kitu kama hichi bwana. Wewe unafanya vitu gani? Anasema niache, msinipangie. Mimi ndo najua.
Me direct you.
Wow.
Au yuko kwamba
How she's cooking.
unaharibu.
Don't mind her. Let
Hebu niacheni bwana. Ambie vitoto vina akili ya kikubwa, acha. Vitapika hata supu hivyo hivyo. Wakajipimia chumvi ya kutosha karibia pakti nzima. Ikakorogwa hiyo mambo hiyo. Baada ya kupata chakula wao walianza kucheza na game.
Come on, come on. Oh. We can't get to the final. I know.
Hasa mwingine ameshindwa kulala na mpigia makelele.
Turn off the game. I want to see.
Hamjui kwamba mnanipigia makelele na game lenu.
Off the game.
Hebu acheni kucheza game.
Turn off the game. Hey, should have some respect.
Asema na usitusumbue wewe, usilale.
Sleep, sleep.
We kama umeamua kulala lala. Sasa kelele cha nini?
With the game.
We're
Sitaki mcheze game. Asema wewe koma.
So sleep, okay?
We lala tu.
Stay awake.
You both have no brush your teeth. And look at what you're doing. It's our teeth and not yours, so sleep. I'm going to tell her about this.
Nakuja kumwambia baba kuhusu hili.
Good Annabelle.
Uje umwambie. Mtoto kaona anasumbuliwa ili tu atoke pale, maana usingizi hata uji. Wanamzingua, imekuwa ni kuvuta vuta tu kipikipiki hicho cha game hicho.
So Mom,
Basi hatimaye kesho yake asubuhi mama ndo anakuja.
It's all right now.
Everything is fine.
Tulikuwa na wasiwasi na wewe, sema nimepona.
Coming out.
Mama, katoto kametoka nje.
Yes, Angel.
Hapana, hapana, nje wangu, malaika wangu.
I'm glad, Mom.
Ambia mama, kiukweli tumekamisi.
Too.
Ambia hata mimi pia nimekamisi pia.
Mom, they were playing game last night. They refused to brush their teeth.
Really?
Don't.
Anasema hawa wamenisumbua usiku wa leo. Sijameshindwa hata kupata usingizi. Anasema ni kweli eh?
Awake.
Ambia hapana bana mama.
Stopping me with the
Ni kweli nilikuwa nawazuia msicheze game lakini mnalazimisha. Haya jamani, watoto wazuri msilaumiane.
Funny noodles when he came around yesterday.
Mom, we're very hungry and didn't know you.
Ni kweli tulipatwa na njaa tukaona tukapike tu chakula.
Really?
Mlipika chakula? Kasema ndio, hiyo chakula iliyopikwa baba mazabezabe.
So what would you like to have for dinner?
Chakula cha usiku mlipika nini?
And soft
Walimix, sijui alipika tambi gani hizo.
Chips.
Atengeneza chips. Sasa ushanaga chips ya mchuzi wewe. Tengeneza chips ya mchuzi.
We neatly.
Mom,
Basi baada hapo ilibidi awachukue watoto kwa ajili ya kuwaingiza jikoni wajifunze kupika. Mmoja akasinzia.
Are you okay?
Cray, uko sawa kweli?
Right?
I'm sorry.
Au kulala usiku? Akasema samahani mama, nimechoka.
You are a woman.
Wewe ni mwanamke.
How to cook.
Inabidi ujifunze kupika.
You eventually
Anasema safari yako mwisho utafikia hatua utakuwa mama wa familia. Kama ukiwa ni goigoi, shindwa kupika itakuwaje?
The service.
Familia yako itakufa kwa sababu ya wewe kutokujua kupika.
Good as the food.
Ina maana inabidi upike ili mwisho siku uje umpikie hata mume wako chakula kizuri.
Didn't you enjoy your father's meal?
Si umenielewa?
That's because
Pika chakula, siku moja utakuja kumpikia babako chakula akaenjoy.
thinking.
Njoo ujifunze bwana.
Cool. So you can keep your brains alive until we move back to the States. How about that?
Good idea.
Baba yenu atakaporudi akute chakula kizuri umeshaweza kupika, atafurahi kuhusu chakula chenu. Sawa eh?
Thing. So are you ready to learn now?
Uko tayari kujifunza sasa?
Like I was saying.
Haya, mama mwema ni mama ambaye anajali familia na kuipenda. Haya, hasa na kuwafundisha watoto wake maadili mema mazuri, zaidi ya yote na kumjua Mungu. Mwambo huyu basi leo nahitaji kuzungumza na mke wake maneno machache.
I think it's time.
Ambaye nafikiri safari yangu imeshaanza kufika.
I'm coming.
Lakini nashindwa kuwa yani nashindwa kuwa na uvumilivu.
A bad idea.
Lakini mama anasema wewe ni mwanaume.
Agree to this.
Hebu jaribu kuweza tu kuwa na ujasiri zaidi, usiogope.
This is the last thing they need right now.
Doctors.
Ambaye sikiliza, yani nakuwa na stress mara kwa mara kwa sababu
Us out.
The kids.
fikiria watoto, fikiria wewe.
I talked to them about it first.
Umeelewa? Nafikiri nishaweza kuambia kuhusiana na hizo habari.
Thing I need from them.
Mimi naondoka naelekea katika masuala ya kibiashara, lakini nakuacha katika hali kama hii.
Besides,
Lakini mwanamama anasema usijali, mimi ni mama mzima najitambua.
In a day. You need some help. You know how demanding these kids are. You can't do it all by yourself.
I know.
Ambaye nafahamu hilo. Nafahamu hilo. Usiwaze wala kuhisi chochote kuhusu mimi.
So he will come around while you're gone. He'll be help.
Utakapoweza kuondoka, ina maana kila kitu kitakuwa sawa.
I just don't want anything to happen.
Sema sasa chochote kikitokea upande wako na hali ulionayo, nani atakaweza kukusaidia? Sieli nikatafuta msaidizi atakuja hapa ndani.
Out on a date.
Ambia hapana, usijali.
Before the kids start looking at
Najua kabisa wewe ni baba mwema.
Madam.
Baba sasa ina shida madam. Lakini mimi wasiwasi wangu ulikuwa ni kwako. Takaposafiri na hali yako hiyo, nafikiri nini kitakachoweza kutokea? Ni katika sehemu ya 5. Ani matukio katika sehemu ya 6, nini kitakachoweza kufuata?
He didn't touch it.
Mtaalamu ameshaweza kuandaa safari, lakini passport zimeshaweza kufichwa.
back be
Sasa hii ilikuwa ni kimbembe.
Yeah.
Won't they allow you inside the airplane without your bag?
No, I can't travel without it. My documents are in that bag.
Dokumenti sambamba na hizo passport hazipo.
Now I can't do my...
The F word.
Look, I'm sorry. Okay, my head.
Samahani jamani, naomba mnisaidie kama mmeona.
Where your bag is.
Ambayo tunafahamu ilipo.
Do?
Nyie ndio mmefanya hivyo? Watoto wakatazamana.
Okay, look.
Basi sasa hebu nipatieni.
Okay, my plane leaves in 3 hours. And I
Nimebakiza masaa machache tu.
Take you to the airport in time.
Anasema sasa tutakupatia, lakini tuna ombi moja, ukamwombe msamaha, haijulikani ni nani. Lakini tunakusihi tu kwamba katika sehemu hiyo inayofuata ambayo ni sehemu ya 6, nini kitakachoweza kufuata? Usikose kuweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba ya simu ni 0744762102 ama 0768007860. Unawasiliana live na DJ Mark Love, pia mnachonga ushauri, mawazo hapo na pale na kupata burudani zetu safi. Basi lakini pia unaweza ukafika Migera ukiwa ndani ya Bukoba, lakini pale Kiaka ndani ya Karagwe unaweza ukafika pia na ukapata burudani zaidi na zaidi. Zaidi ya yote unaweza kuwasiliana na Mwambo na Mwita King Nyamana the Great Movie Supplier. Kwa namba za simu hizo ni 0744762102. Utapata burudani safi zote nzuri zaidi uzipendazo. Ziko katika kiwango safi cha HD. Yaani ubora wa HD bila tabu. Kwa heri, tunaunganisha na sehemu ya 6.